Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC linasikitika kutangaza kifo cha Askofu Alfred Leonardi Maluma wa Jimbo Katoliki la Njombe kilichotokea saa 6 na dakika 40 usiku wa tarehe 6 Aprili 2021 katika hospitali ya rufaa ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kwa matibabu zaidi. Mipango ya mazishi inaendelea kufanyika. Ikikamilika, familia ya Mungu nchini Tanzania itapewa taarifa rasmi. Haya yamethibitishwa na Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita, ambaye pia ni makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika mahojiano maalum na Radio Vatikani. Itakumbukwa kwamba hayati Askofu Alfred Leonard Maluma wa Jimbo Katoliki Njombe alizaliwa tarehe 12 Desemba 1955 huko Lukani. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 17 Novemba kunako mwaka 1985 akapewa daraja takatifu ya upadre kwa ajili ya Jimbo Katoliki la Njombe. Kunako tarehe 8 Juni mwaka 2002 Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akamteua kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe na hatimaye kuwekwa wakfu tarehe mosi Septemba mwaka 2002 na Kardinali Polycarp Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Na tarehe 6 Aprili 2021 katika maadhimisho ya sherehe ya Pasaka ya Bwana akafariki dunia ili kwenda kupumzika katika usingizi wa amani, huku akiwa na tumaini la ufufuko wa wafu na maisha ya uzima wa milele. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hayati Askofu Alfred Leonardi Maluma wa Jimbo Katoliki Njombe amefariki dunia akiwa amewahudumia watu wa Mungu ndani na nje ya Jimbo Katoliki la Njombe kama padri kwa miaka 35, umri wa mtu mzima kabisa. Kama askofu mahalia amewafundisha, kuwaongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa muda wa miaka 18. Sasa astahilishwe na hakimu mwenye haki kuyaona katika ukamilifu wake mafumbo ya kanisa aliyokuwa anayaadhimisha katika maisha yake. Apumzike kwa amani. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, katika kipindi hiki cha majonzi hakuna cha kunogesha. Kutoka studio za Radio Vatikani ni marehemu mtarajiwa mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Tunahangaika.